Hii ni habari mpya kutoka katika jiji la Arusha ambapo ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Leo Jumatano Novemba 3 mwaka 2021, kesi hiyo imeahirishwa hadi kesho kwa taarifa za mshtakiwa namba 1 kuwa mgonjwa. Ikumbukwe kuwa katika mahakama ya hakimu mkazi ya Arusha jana shauri la Sabaya lilipangwa kuendelea kusikilizwa leo, ambapo shahidi wa upande wa jamhuri ambaye ni afisa wa Tehama wa benki ya CRDB kanda ya kaskazini Jofrey Nnko alikuwa anaendelea kutoa ushahidi wake. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo Patricia Kisinda amekubali maombi ya wakili wa utetezi Mosses Mahuna ya kuahirisha kesi hiyo hadi kesho siku ya Alhamisi kwa kile alichokieleza mahakamani amepata taarifa za kuugua kwa mteja wake huyo Lengai Ole Sabaya katika siku ya leo asubuhi. Kumbuka pia katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 watuhumiwa wengine ni Enoki Mkeni, Wetson Mwahomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti kutoka Arusha, lakini pale Instagram tunafahamika kwa jina la habari leo _tz. Kwa habari mbalimbali za michezo na burudani, sisi ni Sport Leo katika magazeti pamoja na mitandao ya kijamii. Asante, endelea kuwa nasi.